Kwa majina naitwa David Julius Kitalika. Mimi ni mratibu wa maonesho ya Nane Nane halmashauri ya mji wa Mbinga. Katika halmashauri yetu tumeandaa vitu tofauti tofauti kulingana na mazingira ambapo tumetoka. Tuna bustani za aina mbalimbali ambazo tumeweza kuzidesign kulingana na maeneo ya mjini yalivyo. Tuna bustani hapa inaitwa bustani Mama. Hii bustani inatengenezwa kwa kutengeneza kichuguu. Hiki kichuguu ndani yake huwa tunaweka nyasi na baadaye tunakuja tunafukia udongo, lakini katikati ya hiki kichuguu huwa tunatengeneza shimo kiasi kwamba mama au mtumiaji wa hiki kichuguu wakati yuko nyumbani anafanya usafi anaweza akachukua takataka na akazitumbukiza pale katikati ya lile shimo. Lakini pili, shimo lililopo katikati huwa linatumika kwa ajili ya umwagiliaji wa maji. Unaweza kutia maji pale, yale maji yanasambaa kukilowanisha hiki kichuguu, ambapo mwisho wa siku sasa unyevu ukishaenea wote, basi mimea iliyopandwa hapa itapata maji na itaendelea vizuri. Lakini wakati wa uchanganyaji wa udongo huwa tunachanganya na samadi. Unachanganya na samadi ili udongo wako uwe na rutuba na hatimaye uweze kustawisha vizuri mimea yako. Mimea ambayo unaweza ukaipanda ni aina za mboga mbalimbali. Hapa sisi tuna cabbage, tuna sukuma wiki, tuna chainizi, tuna vitunguu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaamua ni aina gani ya mboga ambayo unaweza ukaipanda. Tunafanya uchanganyaji wa mboga za aina hii ili isimchoshe mtumiaji. Mtumiaji lazima awe na eneo dogo ambalo linaweza likampa aina mbalimbali za mazao. Lakini hatuna kichuguu hiki tu. Tuna bustani keki iko pale mbele. Hii imetengenezwa kwa mfumo wa keki. Keki yetu, tuna bustani keki ambayo ina ngazi tatu. Nayo pia imetengenezwa kwa mifuko ya salfeti ambayo tuliikunja kwa fundi vizuri kabisa, akaishona, tukaitandika pale chini. Tulianza na ngazi ya kwanza, tulitandika ule mfuko, tukamwaga udongo ambao umechanganywa na samadi, tukachukua miche za mbegu za Chinese tukapanda, tukatengeneza pia ngazi ya pili ambayo na yenyewe imepandwa vipando ambavyo ni vya aina moja. Lakini ngazi ya juu kabisa utaona kuna figiri. Ile figiri tumeweka kwenye ngazi ya tatu kwa lengo la kuchanganya aina ya mazao. Kwa hiyo tu ni washauri wanambinga popote walipo wanaweza wakatengeneza hizi bustani, kwa sababu sehemu yoyote ile ambapo kuna eneo dogo unaweza kutengeneza hii bustani na ikakupa mboga mboga za aina mbalimbali. Sio kwamba lazima tu uwe na shamba kubwa. Kwa sisi tunaoishi mjini tunaweza tukatumia hii fursa kujifunza na tukaweza kufanya hizi bustani kwenye majumba yetu.